Julai 7, 2026 ilikuwa siku iliyopangwa kwa maandamano ya amani, ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania viliyaharamisha, viliyapiga marufuku maandamano haya kwa sababu wanazozifahamu wao. MwAnA kweTu siku hii alifanya mawasiliano na jamaa zake kadhaa tangu saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, ambapo kwa maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengi ya Tanzania ilionekana kulikuwa na hali ya utulivu na usalama mkubwa. Yaani, nimepita pale Kimara naenda kazini, pale ni polisi, wanajeshi na magari yao ya kutisha mengi. Hivi Tanzania tutaishi hivi hadi lini? Nipo kazini, ngoja nikanunue vitafunio, ninywe chai yangu, nitakupigia simu baadaye.
Sasa si leo tu, kesho watu wataendelea. Ikifika hivi ndo ujanja, wakiona vipi watu wanatangaza, basi balaa. Ngoja nakupigia baadaye ninunue vitafunwa.
Haya ni maneno ambayo MwAnA kweTu aliyasikia kutoka kwa mdau mmoja aliyeongea naye katika simu. MwAnA kweTu.
Ni muhimu sana tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu kwa nchi, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Ndiyo taasisi peke yake, ndiyo taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu.
MwAnA kweTu. MwAnA kweTu aliachana na ndugu huyu huku hoja ya kwenda kununua vitafunio na kunywa chai ikamtia hamu na yeye ya kwenda kunywa chai katika mkahawa mmoja. Akiwa hapo akanywa chai, wali, dagaa na maharage, kisha akalipa noti ya shilingi 10,000 na kurudishiwa shilingi 8,000, noti tatu za shilingi 1,000 na noti moja ya shilingi 5,000. Baada ya hapo akaenda kuweka muda wa maongezi kwenye simu yake.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi.
Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sikiliza sasa, kwani yasema ukweli huu. Mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, amka uone sasa, haki iko wapi? Watu wanalia. Usimnenepeshe shetani kwa mali ya wengine. Kiti anakonda, Kiti anakonda. Pwani ya Afrika Mashariki, mila zimeenea, matambiko gizani, sauti zasikika, pango na miti mikubwa au vyumba vilivyofichwa. Kuna kiti cha ajabu kimepambwa kwa siri, sauti zatoka pale zikitoa maagizo. Kuku mwekundu lete, mbuzi mweusi pia. Watu wanaamini wakifuata bila shaka, lakini hawajui wanapotea njia. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Waswahili wakasema
Njiani kulikuwa na bodaboda wengi wamepaki wakisubiri abiria. Vijana wale walikuwa wanalalamika kuwa wateja hawapo. Kijana mmoja akauliza, hivi kama sisi wananchi hatumtaki rais tunafanyaje? MwAnA kWeTu akafika dukani akatoa noti ya shilingi 5,000 ili awekewe muda wa maongezi, huku wale vijana wa bodaboda wakiendelea kujiuliza maswali na kujibizana. MwAnA kWeTu akaitaja namba yake 0665887831. Kijana wa dukani akasoma jina likatokea Margaret. MwAnA kWeTu akasema hapana. Kijana akaanza tena kutuma pesa. MwAnA kWeTu akaitaja tena namba yake ile ile. Kijana akasema jina ni Francis Makwega. Kisha akarudia akasoma Adeodatus. Nimelipatia kulitamka jina au nimekosea? MwAnA kWeTu akacheka kisha akasema linatamkwa Adeladius.
Amkewe ndugu, Lisilo na faida. Heshima huanza nyumbani, kwa walio karibu, sio kwa sauti za siri zisizo na mwanga. Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo utapata amani. Kiti Anaconda, Kiti Anaconda, Kiti Anaconda. Usimnenepeshe shetani, rudi kwenye mwanga.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu alikuwa anapata huduma dukani, lakini akili yake ilikuwa katika mjadala wa wale vijana wa bodaboda. Kijana mmoja akasema, unapoteza muda kutuuliza sisi, muulize ChatGPT atakupa majibu. MwAnA kWeTu anaweka muda wa maongezi dukani. Kwa wale vijana wa bodaboda wanaendelea kuongea na maneno haya yanasikika. ChatGPT anasema, kwa Tanzania kuna taratibu za kikatiba na kidemokrasia zinazoweza kufuatwa ikiwa wananchi hawaridhiki na rais wao. Mosi, uchaguzi mkuu. Wananchi wanaweza kutumia haki yao ya kupiga kura kumchagua kiongozi mwingine katika uchaguzi ujao. Hili hufanyika kila baada ya miaka 5. Vijana wale wakajibu hili hapana.
Pili, kuna uwajibikaji kupitia bunge. Bunge lina mamlaka ya kuisimamia serikali kwa hali maalum na linaweza kuanzisha mchakato wa kumwondoa rais madarakani, yani impeachment, ikiwa kuna ukiukwaji mkubwa wa katiba au sheria. Vijana wakajibu hilo wabunge wetu hawawezi. Tatu, mahakama. Masuala ya kikatiba yanaweza kupelekwa mahakamani ikiwa kuna madai ya kuvunjwa kwa katiba au sheria. Vijana wakajibu kwa mahakama za Bongo uongo, labda mahakama za Jamhuri ya Kenya. Nne, maoni ya umma na maandamano ya amani. Wananchi wanaweza kueleza kutoridhika kwao kupitia njia za amani na zinazofuata sheria kama vile maandamano ya amani na kutoa maoni yao hadharani. Vijana wakajibu, mbona haya maandamano wameyaharamisha? Hao wote ni wale wale. Ni muhimu kufuata sheria, njia za sheria na amani ili kudumisha utulivu na demokrasia.
Imetanda mioyoni, twakuomba Baba, uingilie kati sasa, haki yako itawale juu ya nchi yetu. Mungu simama kwa haki, tusikie kilio chetu, waliofungwa waachie, nuru ingie mioyoni. Tunalilia amani, Tanzania yetu, e Bwana, ukweli ushinde leo kwa jina lako Bwana. Tunawakumbuka wote waliopotea zamani, majina yao Bwana yapo mbele zako daima. Wengine hawakurudi, wengine waliachwa kimya, lakini wewe wajua haki yao iko wapi. Hata leo twaona hali imekuwa nzito, hofu imeenea pasipokuwa na mipaka. He Mungu wa rehema, leta faraja kwao, na wale wanaotesa uwaguse mioyo yao. Mungu simama kwa haki, tusikie kilio chetu, waliofungwa waachie, nuru ingie mioyoni.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
People out there are jealous to hunt you. So many people out there. They're just ready there to kill you, to harm you, to knife you, stab you at the back. Just pure jealousy. Because they're just losers. Because I don't wish anybody bad. But there's some people out there.
How do you handle that?
It is tough. It is tough. Even when I go out, I come back when I go to my bed, I say, thank God I made it. Very tough. You can see people killed every day. People getting killed every day.
That's something that people are very scared of right now.
Kidnaps.
Mm-hmm.
So it is tough.
Okay.
Very tough.
So do you make sure you have lots of security? How do you handle that?
I have enough security.
You do have security.
But that, even the security people, they're the same people can kill you. But that, even the security people, they're the same people can kill you.
Well, that's not a good thing to say.
I'm telling you.
But yeah.
So you live by God.
By God's grace.
You live by God's grace, yeah. Not the security, no nobody. God is there. He's watching down.
Okay.
And you live life by day.
Mm-hmm.
Remember that. You make sure you do that.
Okay.
Kwetu akawekewa muda wa maongezi katika simu yake, kisha akamuuliza kijana wa dukani pale, hivi una njugu mawe? Kijana akajibu hana. Mama mmoja kando alitabasamu kusikia MwAnA kWeTu anaulizia njugu mawe, akihisi MwAnA kWeTu ajue kupika kande. Hapo ChatGPT alikuwa amemaliza kujibu na MwAnA kWeTu akarudi nyumbani kwake, akaamua kuyaweka hayo yote katika makala haya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kumbuka haya ni makala ya muhtasari wa hali ilivyokuwa tangu asubuhi ya Julai 7, 2026 hadi saa 6 mchana kama ilivyokusanywa na ndugu yenu MwAnA kWeTu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
MwAnA kWeTu upo. Kumbuka hivi wananchi kama hatumtaki rais tunafanyaje?
Jina langu ni Adelardius Makwega, ninakutakia siku njema.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.